E bwana, mambo vipi? Nikujuze kitu. Taifa la kwanza la Kiafrika kupata ushindi katika michuano ya kombe la dunia ni taifa la Tunisia, na miongoni mwa slogan ambazo alikuwa akizitumia ni kun fayakun, ikiwa na maana kuwa na inakuwa. Mimi naitwa Yusuf Katalambula. Leo hii tupo na jambo kubwa sana ambalo Simba Sports Club wamelizindua, kwa maana slogan yao kuelekea katika mchezo wao dhidi ya Al Ahli Tripoli. Wao wanasema tutawakaanga. Nipo na brother Geoffrey MWAMNYANYI. Kubwa zaidi tunataka tujue katika engo mbili ama tatu. Engo ya kwanza saikolojia inasemaje, lakini engo ya pili tunataka tuangalie kwenye pitch kunasemaje, lakini engo ya tatu science inasemaje. Pengine labda unaweza ukajiuliza nitauliza uliza vipi katika engo hizo zote tatu. Mambo hayo unayapata hapa Data Sports TV. Sasa twende sambamba kujua tutapita vipi katika hizo package tatu. Brother Kwema,
Salama Katalambula.
upo bien?
Namshukuru Mungu silalamiki. Naam.
Kama kawaida package zangu zile zile.
Tatu.
Yes, tatu.
Kwa ni kama dozi ya nini? Metronidazole. Ah, hilo nimesema jina la bidhaa. Umesema fragile.
Yeah.
Sawa.
Sasa package hizo kuna science, alafu kuna on pitch, alafu nyingine ni saikolojia.
Mm. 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 Naam.
Tuanze wapi?
Chagua wewe. Popote mimi niko flexible na naweza kuanza popote pale.
Tuanze na saikolojia.
Karibu.
Simba Sports Club kwenye baadhi ya mechi kadhaa walikuwa wana slogan zao, kuna do or die na kadhalika.
Mm. Mm.
Safari wamesema tutawakaanga.
Mm.
Kuelekea katika mechi hizi kubwa ambazo Simba wanahitaji jambo, hizi slogan zimekuwa zikiwasaidia.
Mm. Mm.
Wanapotambulisha slogan, kisaikolojia inakuwaje hasa kwa wale ambao wanakamilisha hili jambo, kwa maana wachezaji?
Ukitaka kuanza kuelewa maana ya hiko ambacho wao wanakifanya, ni muhimu kwanza ukajua tafsiri ya slogan ni kitu gani.
Yes. Yes.
Slogan unazungumza nguvu ambayo inawekwa kwenye maneno kwa ajili ya kuactivate au kuamsha hali ya utendaji wa jambo au kitu anataka kukiendea.
Yes.
Mara nyingine slogan inaweza kukufanya ikatumika kama retaining methodology, njia ya kukubakisha katika hali ya kuwa na hamu ya kuendelea kupambana ama hamu ya kuendelea kubakia kwenye ubora. Sasa ukiwachukua Simba hizi slogan hawajaanza leo.
Yes.
Walianza wakati nafikiri zilichipua zaidi wakati walipokuwa na Haji Sunday Manara alipokuwa ni afisa habari wao kwenye klabu yao.
Yes. Sahihi.
Nafikiri kipindi hicho ndicho ambacho zilionekana kuwa zina nguvu sana. Zile do or die zilikuwa zinatumika. Nakumbuka mechi ya Simba versus Vita Club, goli linafungwa na Bwalya la kwanza, inakuja kuchomolewa alafu anakuja kushinda Simba.
Yes. Yeah.
Clatous Chota Chama baba, unaikumbuka ile?
Sahihi. Chama Al Habib.
Anacheza na Haruna Niyonzima, mpira unarukwa unawekwa Chama anaweka kambani.
Yes.
Slogan hizo zilikuwa zinatengeneza hiyo motivation na zinatengeneza motivation kuanzia kwa washabiki kutoka majumbani kwenda uwanjani kwamba leo ama kupona ama kufa, lazima tuende tukaiongezee timu yetu nguvu.
Kufa.
Kwa hiyo watajitokeza kwa wingi.
Yes.
Wachezaji nao wanapoona lile deni la watu washabiki wamekuja wengi, wanaiona ile slogan inazungumza ndani yao kwamba hawa wote wamekuja kwa sababu tuna mambo mawili tu, ama tufe au tupone.
Tupone. Yes.
Kwa hiyo ukichukua dhana, maana, ile essence ya kuwa na slogan inabebwa kwenye kutumika kama catalyst, kama kichocheo ambacho kina speed up ile reaction ambayo unataka kuichukua. Kwa hiyo hiyo slogan kwanza lazima ujue ina tafsiri hiyo.
Yes.
Lakini unapoichukua sasa psychologically, hiyo inaenda kwenye kuenhance uwezo wako wa kuconcentrate na kufocus kile ambacho unataka kitimie ndani ya hiyo slogan ambayo ipo.
Yes.
Kwa hiyo siku nzima, wiki nzima, kila kitu unachokifanya kina focus kuifanya ile slogan iweze kufanyaje kutimia. So concentration na focus vinakuwa kwa sehemu kubwa juu ya jambo ambalo unafanyaje unaliendea.
Unalendea.
Hence, hivyo ikiwa inatokea kwa namna hiyo, himizo la ndani juu ya mipango ya kiuchezaji kutoka kwenye uwanja wa mazoezi inakuwa daima inatembea kwenye kichwa chako.
Yes.
Na ni kama vile inaenda kufunga taarifa nyingine ili ibakie na taarifa moja kwa ajili ya kwenda kupambana
Ugeni.
uwanjani.
Yes.
So ni jambo ambalo lina nguvu kubwa sana kwa ajili ya kutengeneza mazingira ya nishati ya kiakili kwa ajili ya kwenda kupigana uwanjani.
Uwanjani.
Naam.
Yes. Yes, hiyo ni engo ya saikolojia na hii engo inapewa nguvu na Jaba Air Solution International Trade. Hawa ni mabingwa wa kusafirisha mizigo kutoka China kuja nchini Tanzania. Wasiliana nao kupitia namba ambayo unaiona hapo chini ili nawe miongoni mwa wale ambao wanaagiza mizigo na Jaba Air Solution. Gharama zao ni nafuu kweli kweli. Engo ya pili tunagusa kwenye science. Brother Geoffrey, Simba wanakuja kucheza na Al Ahli Tripoli, lakini Simba walitoka Tanzania wakaenda Libya.
Naam. Libya.
Libya.
Naam.
Wanatoka tena Libya wanakuja Tanzania. Wakati Tripoli wao walibaki tu nyumbani kwao, wao wanakuja. Kwa maana hapo tuna Simba amefanya safari mbili, kwa maana kwenda na kurudi.
Na wao watafanya ya pili wakati wa kurudi.
Hapa sasa kwa mambo tayari yameshakamilika.
Ah, umezungumzia safari, mimi nazungumzia wewe umezungumzia safari.
Safari basi safari kabla ya mchezo.
Aha. Sawa sawa, hapo umesema vizuri.
Yeah, yes, Simba atakuwa na mbili, wakati wa Ahli Tripoli atakuwa na moja.
Naam.
Sasa tukiingia kisayansi hapo tunagusa masuala mazima ya fitness na uchovu. Je, itawaathiri Simba?
Wakati unaanza kuzungumza nilifikiri unataka tuizongee pia hiyo slogan scientifically inaweza kafanya vitu gani, lakini kwa sababu umeenda kwenye engo zote, acha tuzungumze engo zote mbili.
Yes. Yeah.
Na ili kupata ile cohesion ya kile ambacho tulianza mwanzoni na eneo la saikolojia, tukibeba na hicho alafu tutakuja kwenye eneo hilo la umbali wa kutembea na vitu vingine.
Sahihi. Yes.
Unaweza ukafikiria kama slogan haifanyi kazi scientifically, lakini actually inafanya kazi. Sisi kwenye eneo la saikolojia tuna kitu tunaita psychobiological. Psychobiological tunazungumza namna ambavyo saikolojia inaingiliana na mfumo wa fiziolojia, mfumo wako wa maumbile, hivi viungo vyako vinavyofanya kazi vina uhusiano wa moja kwa moja.
Okay.
Kwa mfano sehemu ya tezi mama ambayo inaamua maeneo mengine yapate taarifa kwa kadiri ya uratibu wake ni hypothalamus, eneo ambayo inapatikana kwenye ubongo.
Yes. Okay.
Ikitoka shuka mpaka kwenye pituitary gland hapa, alafu baadaye ndio inaanza kuteremka maeneo mengine, kama itakwenda kwenye adrenal gland control mifumo mingine, kuangalia stress balance na vitu vingine, vyote vinafanyika ndani ya mwili wa binadamu.
Binadamu.
Sasa unapotaka kupata taarifa, unapata taarifa kupitia milango yako ya fahamu. Na taarifa kwa mfano kwa njia ya kusikia ina nguvu kubwa.
Yes.
Taarifa kwa njia ya kuona ina nguvu kubwa.
Kubwa.
Taarifa kwa njia ya mguso ina nguvu kubwa.
Kubwa.
Unaposikia slogan imetengenezwa, tayari taarifa kwa njia ya kusikia na kufanyaje, ipata taarifa.
Yes.
Kazi kubwa ya ubongo pamoja na majukumu mengine ya kuratibu shughuli zinazoendelea pamoja na kutengeneza uratibu wa wiring ya mwili na taarifa zake kupitia central nerve system, kwa maana ya mfumo mama wa taarifa kwenye mwili wa binadamu, kuanzia hapo kwenye central nerve system mpaka kuja kwenye peripheral ambayo inashughulika pia na misuli.
Yes.
Hapa juu kwenye eneo la ubongo wenyewe, kazi yake kubwa ni kutafsiri taarifa zinazokuja kupitia milango ya fahamu.
Yes.
Kwa hiyo mtu anaposikia slogan ya kwamba tutawakaanga, tafsiri yake ni kwamba brain ina interpret ile taarifa na inaanza ku enhance maeneo mengine yaweze kuoperate kupitia hypothalamus na pituitary, ipeleke hivyo nguvu ya vichocheo kwa kadiri ya taarifa hiyo.
Yes.
Hiyo nguvu ya vichocheo tunaiita ni electrochemical kwenye mwili wa binadamu.
Binadamu. Yes.
Kwa hiyo hata scientifically slogan inaweza ikaactivate ile intertwine, ule mwingiliano wa psychobiological, namna ambavyo saikolojia inaweza kuathiri kwenye mfumo wa mwili. Na ukumbuke kwenye mwili wa binadamu, kwa mfano kwenye eneo la motion anabalansiwa na maeneo mawili, kuna left hemisphere pamoja na right hemisphere.
Yes. Hemisphere.
Right hemisphere ina control upande wa kushoto na ya upande wa kushoto na control upande wa kulia.
Wa kulia. Yes.
Kwa hiyo concentration, focus vitakapoanza kuingia kwenye matendo, automatically translation itakayotoka kwenye brain juu ya nguvu itakayotumike itaamuru left na right hemisphere zitengeneze balance, na huyu mtu atakuwa katika matendo yake katika ukamilifu mkubwa sana. Kwa hiyo ile enhancement ya kiutendaji inakuwa iko juu sana.
Yes.
Kwa hiyo ni kutoka tu kwenye slogan unapata utendaji wa mwili ambao unatafsirika kwenye sayansi ya mwili wa binadamu.
Yeah. Binadamu.
Na ndio maana Tuna kitu hicho ambacho tunakiita sympathetic na parasympathetic systems ambazo yenyewe kazi yake ni kumfanya mtu aweze kureact na arudi katika hali yake ya kawaida.
Yes. Ya kawaida.
Ukitaka kujua slogan inaweza kuingiliana huku kuja kwenye sympathetic na parasympathetic, angalia wakati ambapo labda mmeenda kuingia mchezoni, mchezo unaendelea, sio?
Yes.
Alafu goli halipatikani, utaona wachezaji wanafanyaje? Wanahimizana. Kuna wachezaji wengine mpaka wanatoka nje ya mchezo.
Wanamizana.
Kitu gani kimetokea?
Yes.
Ni kwa sababu mwanzo kabla hawajaingia uwanjani walikuwa na slogan iliyokuwa imeact kama catalyst. Kwa hiyo wakati wanaendelea kucheza huku ndani sympathetic na parasympathetic vinafanyaje?
Okay.
Vina operate kwa nguvu. Kuna wakati unakuta mchezaji kareact, kuna wakati anarudi katika hali yake ya kawaida.
Yes.
Yote haya yametokana na mfumo ambao umetoka kwenye nguvu ya taarifa ambayo imetoka kwenye slogan.
Yes.
So scientifically inawezekana. Sasa ukija kwenye eneo la pili ambalo uliulizia kuhusiana na safari ambazo Simba wamezifanya.
Okay. Yes.
Hapo kwenye safari kuna mambo makubwa matatu.
Matatu. Okay.
Jambo la kwanza ni umbali ambao timu inafanyaje? Inatembea.
Inatembea.
Jambo la pili ni hali ya hewa ambapo timu inakwenda kucheza au kukaa inayoikuta kama kuna mabadiliko makubwa. Na jambo la tatu ni recovery ambayo timu itafanya baada ya kufika kwenye ile eneo, baada ya safari ndefu au baada ya mchezo.
Okay.
Haya ni mambo makubwa matatu ambayo yanaweza yaka athiri kwa uchanya au hasi performance ya timu kwenye kucheza.
Okay. Kucheza.
Kwa mfano, Simba wametoka hapa wamekwenda mpaka Uturuki.
Yes.
Baada ya kutoka Uturuki ndo wakaunganisha kwenda Libya, sio?
Libya. Yeah.
Maanake wametoka Afrika wamekwenda Ulaya, wamerudi na wapi? Afrika.
Afrika.
Na umbali huu kwa mfano kutoka Tanzania mpaka Uturuki si chini ya saa 7, yani ni saa 7 kwenda juu.
Mbele.
Na ukichukua umbali wa ujumla hazipungui pengine saa 13 kwenye kufanyaje? Kwenye kusafiri peke yake.
Usafiri. Yes.
Sasa picha ya kusafiri inatengenezwa, watu wengi wanafikiri kama huko kwenye ndege basi hauchoki. Sio kweli.
Yes.
Tungekuwa hatuna mwili kwa maana ya mifumo mingine ambayo inaingiliana, respiratory system, mfumo wa upumuaji, sijui muscular system, mfumo wa misuli, sijui unakuja cardiac system, mfumo wa moyo, unakuja neurological system, mfumo wa taarifa na mifumo mingine mingi ambayo inaendelea.
Yes. Yes.
Ikiwa ina operate kawaida katika hali yako ya kawaida na imekaa sehemu moja, lazima inaanza kukuletea shida.
Mm.
So kwa mfano binadamu asingekuwa na mwili, maana yake angekuwa amekaa, anaweza kukaa sehemu moja na wala asichoke.
Okay.
Ingawa sasa ingekuwa ni spiritual sasa.
Mm.
Ingekuwa tunazungumza kwenye lugha sasa ya kiroho kwamba huyu mtu haonekani tena kwenye mfumo wa nini?
Yes.
Wa mwili.
Wa mwili.
So unapokuwa kwenye chombo cha usafiri ambacho kipo kwenye mwendo, mwili wako pia unaingia kuadapt mwendo.
Yes.
Na ndio maana wewe kwa mfano ukiwa kwenye gari unaenda sehemu alafu breki ikafungwa ghafla, unajikuta wewe unafanyaje?
Mm. Yes. Yeah.
Unakwenda. Kwa nini? Kwa sababu na wewe ulikuwa kwenye nini?
Unasonga mbele.
Kwenye mwendo. Na kadiri kile chombo kilivyo na kasi, na ndivyo ambavyo mwili wako unatengeneza balance ya kutaka kuiana kwenye kasi ya chombo ambacho unafanyaje?
Okay.
Unaenda nacho.
Yes.
Unanielewa ninachokisema eh? Kwa hiyo kama gari ikiwa na kasi sana, ikifunga breki ghafla, utagundua kasi uliyokuwa nayo wakati gari inafanyaje?
Nakuelewa vizuri. Yeah.
Inatembea. Kama gari ikiwa na kasi ndogo, na mwili wako pia unapunguza nini? Unapunguza kasi.
Yes.
Na ndio maana let's say umepanda gari imeenda kwenye sehemu ambapo kidogo kuna slope imekaa upande hivi.
Yeah.
Ikikaa hivi wewe unataka kuibalance kama gari ili isianguke, kwa sababu na wewe ulikuwa kwenye nini?
Kwenye mwendo.
Kwenye mwendo wa namna hiyo.
Yes.
Unatafuta ile equilibrium kwamba sasa hivi na mimi nisiangukie huko.
Yes.
So hata wachezaji wakisafiri kwa ndege, kwa chombo chote, ili mradi wamesafiri, miili yao ilikuwa pia kwenye mwendo.
Kwenye mwendo.
Sasa ona, umesafiri kwa umbali wa kilomita nyingi hizo, pengine umetoka umekwenda kwa mfano umekwenda maeneo ambayo yana baridi.
Yes.
Kama hujakaa siku ambazo zinazidi 5 kwenda mpaka siku 7, maana yake adaptation ya hali ya hewa ukirudi kwenye nchi ambayo ulikuwa umeizoea kwa muda mrefu itakuwa ni ya muda mfupi sana.
Mm. Yes.
Within 24 hours tayari unarudi katika hali yako.
Hali yako.
Lakini kama unatoka kwenye sehemu unakaa kwa muda huo, ukirudi huku kuclimatize, kufanya ule mwili urudi katika hali yako ya kawaida, hautakiwi kupungua siku 4 mpaka siku 5 ndio unarudi katika hali yako ya kawaida.
Yes. Yes. Ya kawaida.
So Simba wamekwenda Uturuki, wamekwenda Libya. Ukiangalia hizo siku walibadilisha hiyo hali ya hewa kwa namna gani?
Okay.
Ukipima hiyo hali ya hewa iliyobadilika, wakija Tanzania wanaweza kuadapt, lakini adaptation ya hali ya hewa ambao walitoka, kwa sababu wamekaa huko kwa muda mrefu na wameshazoeana, mwili umezoea hali ya hewa huku, inakuwa ni rahisi kwa sababu mwili pia unajipa taarifa.
Yes.
Ni sawa na kukiwa kuna baridi, mwili unatengeneza joto kubwa kwa ajili ya kulinda mwili wako mwenyewe.
Yes.
Ndio maana kukiwa kuna baridi kubwa, ukihema hivi unaona kama kuna moshi unafanyaje? Unatoka.
Unatoka.
Ni kwa sababu ya mekanizmu ya kutengeneza hilo joto kali ili usipate athari kwenye mfumo wa organs za ndani ambazo hazitaki shuruba namna hiyo.
Yeah. Eh.
Sasa kama ni kwenye eneo hilo, maana yake recovery ambayo nilisema ni sehemu ya tatu ndio itakayohusika kutengeneza ubora wa mwili kama uliathiriwa na mazingira ya hali ya hewa na kama uliathiriwa na umbali mrefu wa safari ambayo timu ilipata.
Yes. Okay. Yes.
Ukifanikiwa kufanya hivyo, ukirudi kwenye pichi utaona timu inarudi katika ubora wake na unacheza na unafanikiwa vizuri kabisa.
Yes. Tunaitwa Data Sports TV, lakini si michezo tu. Kuna vitu vingi sana ambavyo unavipata hapa. Shauri na mwenzio ambaye bado hajasubscribe basi asubscribe. Tupo naye brother Geoffrey Mwamnyanyi. Waswahili wanasema tupo naye na tunatamba naye. Tumalize engo ya mwisho.
Naam.
Engo ya mwisho nahisi kama ushaijibu, lakini kwa kuna mtu alikupachika jina akisema ni siri. Acha nikuulize.
Naam.
Inafanya vipi sasa kwenye pitch? Maana miongoni mwa comment ambazo watu wana comment wanasema nyi hata moja na slogan gani hizo slogan hazichezi. Zinafanyaje kazi kwenye pitch?
Na ulianza vizuri kama vile imejibiwa.
Yeah.
Inafanya mchezaji acheze dakika zote 90. Nitumie lugha ambayo wengi wanaitumia, huwa haishi mpaka iishe.
Iishe.
Sasa ukicheza na timu ambayo haishi mpaka iishe, moja, kuna mambo mawili yanatokea.
Yes.
Kama we ni bora sana, wanaweza wakakusababishia makosa kwa sababu muda wote wanakuja. Kama wewe ni mdhaifu, ukisababisha makosa mwenyewe watayatumia hayo makosa yako kwa sababu wao wana njaa kwenye dakika 90.
Okay.
So ni slogan inaweza ikaoperate kwenda kufanya hiyo activation ya watu kutaka kupigana kwa dakika zote 90.
Yes.
Na ni kipindi ambacho ingawa pia ina madhara kwa sehemu fulani. Madhara yake ni kwamba kama una wachezaji ambao hawako matured kuibeba hiyo, kuitafsiri kwenye pitch, inaweza kujikuta umetengeneza tactical plan kwenye uwanja wa mazoezi, ukifika uwanjani kila mtu anacheza mpira anavyojisikia kwa sababu inawavuruga.
Jisikia.
Kwa nini? Kwa sababu wanakuwa kwenye tension ya hali ya juu, wakifikiria kuitimiza slogan baada ya kutimiza mpango wa kimbinu ambao mmeutengeneza kwenye uwanja wa mazoezi.
Okay.
Naam.
Brother, shukran sana.
Karibu.
Yes. Asante sana Tannice Pool Table. Hawa ni mabingwa wa kutengeneza pool table, wanapatikana Mabibo Hostel. Lakini kubwa zaidi, chukua namba yao ya simu ambayo unaiona hapo ili uulize chochote kile, na wao ni watiifu sana, watakujibu muda na wakati wowote. Lakini pia kuna huduma ya kukuletea pool table popote pale ulipo. Haya yote waulize wao, watakujibu. Nilikuwa naye brother Geoffrey Mwamnyanyi. Mimi naitwa Yusuf Katalambula, lakini nyuma ya kamera ni Brian James.